Wapenzi watukufu wa Ustadhi Shafi Online TV, baada ya kumshukuru Maula Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tupo tena hapa katika kuiangazia na kuifundisha jamii ubora wa Uislamu na kuifundisha jamii kwamba Uislamu ndiyo dini ambayo anakubaliana nayo Mungu katika dunia. Hakuna dini nyingine yoyote ambayo Mungu anaoiridhia zaidi ya Uislamu, na dini nyingine zozote ambazo zimetengenezwa na mwanadamu hazina nafasi katika ibadati ya kumtumikia Mungu aliyeumba mbingu na nchi kwa muda wa siku sita. Ili dini iwe ya haki, sharti yule mwenye dini yake aiseme. Ili dini iwe ya kweli, sharti mwenye dini yake aiseme. Ili kitu kiwe cha uhakika, sharti mwenye kitu chake akiseme. Unapotuambia Waislamu kwa nini tunakubali kwamba Uislamu ni dini, basi tuna maandiko special katika Qur'ani ambayo Mungu ameyateremsha na kutuambia kwamba Uislamu ndiyo dini ambayo yeye anaikubali. Unaposoma 5:3 Qur'an Surat Maida sura ya 5 aya ya 3, yapo maneno Mungu anayasema, maneno ambayo Mtume aliyesema miongoni mwa maneno yake ya mwisho wakati anatuaga Waislamu, alitamka maneno yafuatayo: Alyauma akmaltu lakum dinakum. Mungu anasema siku ya leo nimekamilisha dini yenu. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimetimiza kwenu nyinyi neema zangu. Waradhitu lakumul islama dina, na nimeridhia kwenu nyinyi Uislamu uwe dini yetu. Maneno mafupi lakini matamu yaliyopo katika Qur'ani ambayo Mungu anatatutaka Waislamu tutembee kifua kipana, tulinge, tusherehekee, tujione kwamba dini yetu sisi ni dini ambayo Mungu mwenyewe kaitaja, ambayo ni ya haki na ameiridhia. Hatukatai kuna dini nyingi. Mungu anasema dini zipo nyingi, lakini ya haki na ambayo kairidhia ni Uislamu. Endapo atatokea mtu atathibitisha kuna kinyume na Uislamu, kuna dini nyingine kinyume na Uislamu ambayo Mungu anairidhia, ambayo Mungu anaikubali, basi mimi Shafi nitakuwa mtu wa kwanza kutoka katika dini yangu ya Uislamu na kufata hiyo dini yako ambayo likipatikana andiko katika Qur'ani au katika Biblia, Mungu anathibitisha kuna dini zaidi ya Uislamu ambayo yeye anaikubali. Nitakuwa tayari kuacha Uislamu na nitakuja kufuata hiyo dini yako ambayo Mungu anaikubali. Watukufu wa Kiislamu, sisi Waislamu tunapambana sana ili kuwafanya wale wasiokuwa Waislamu warudi katika dini ya asili, dini ambayo ni ya Uislamu, kwa sababu kwa mujibu wa 30:30 Qur'ani, Mungu anasema basi elekeza uso wako katika dini iliyo sawasawa, ndilo ambalo Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu. Yani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbo la binadamu, hakuna mabadiliko katika maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo ndiyo dini ya haki. Maneno haya yanaturudisha asili ya mwanadamu ni kwenye Uislamu. Na unapotamka neno Uislamu unatamka neno la Kiarabu lenye maana ya unyenyekevu. Unaposema Uislamu unatamka neno la Kiarabu lenye maana ya unyenyekevu. Unaposoma Sefania 2:3 inasema itafuteni haki, utafuteni unyenyekevu. Kwa Kiarabu utlubul haqu wa tulubul islam. Itafuteni haki na utafuteni Unyenyekevu. Haya ni maneno matamu yanayotoka katika kitabu cha Sefania 2 mstari wa 3. Kwa hiyo niwaombe watu katika dunia, wale ambao wanaonifuatilia na kunisikiliza, waache propaganda za wachungaji, waache propaganda za maaskofu, waache propaganda za mapadri. Waulizeni mstari gani katika Biblia unaoonyesha kwamba dini yetu Mungu ameiridhia? Mstari gani katika Bible unaoonyesha Ukristo ni dini ambayo Mungu kairidhia? Mtu akitoa aya katika Biblia inayothibitisha kwamba Ukristo ni dini ambayo Mungu kairidhia, mimi nitakuwa mtu wa kwanza natoa ahadi kwamba nitafata Ukristo kwa hali yoyote, na nitakuwa mtu wa kwanza kuwalingania watu waingie katika dini hiyo ambayo Mungu kairidhia. Lakini si kwa maneno tu, tupe mstari, si kwa maneno tu, tupe maandiko kama sisi tunavyotoa maandiko katika Qur'ani sura ya 3 aya ya 19, baada a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mungu anasema inna dina inda Allah al-Islam, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Waislamu wanayo haki ya kutamba. Kwa nini Muislamu usitambe? Shangilia, furahia, sherekea dini yako. Mungu kaitaja katika Qur'ani, anasema ndiyo dini ambayo kairidhia na ndiyo dini ya haki. Wapi andiko katika Biblia Mungu anasema Ukristo ni dini ya haki ambayo Mungu kairidhia? Halitopatikana, halitapatikana, halitopatikana mpaka siku ya Kiyama. Andiko hilo hakuna katika Biblia. Mi Biblia najua, Qur'ani najua, lakini leo wamezuka watu ambao wanajitahidi kusoma Qur'an baada ya kuona kwamba Qur'ani hii sasa watu wanakubali na Uislamu unazidi kushamili duniani, kanisa likaamua kutengeneza watu kwa ajili ya kutafsiri Qur'ani wanavyotaka wao, na ndio maana imefika mahala sasa, kama unavyoona sasa, Qur'ani feki zinatolewa, Qur'ani feki zinaandikwa. Lakini tunataka tuwaambie, wewe utakapotoa Qur'ani yako yoyote, sisi Qur'ani tunaijua kwa sababu Qur'ani tumehifadhi katika vifua vyetu, na unapotuambia Qur'ani tunajua ina aya ngapi, tunajua ina bismillahi ngapi, tunajua ina herufi ngapi, tunajua ina maneno mangapi, tunajua alifu ziko ngapi, tunajua be ziko ngapi, tunajua te ziko ngapi, tunajua the ziko ngapi, tunajua mpaka jimu ziko ngapi, mpaka ye zote tunajua hesabu ya Qur'ani ilivyo. Na Qur'ani Mungu amesema katika 15:9 Qur'ani kwamba yeye Mungu ndo atakayoilinda Qur'ani. Nyi mtatoa vitabu vyenu, mtatoa nini, lakini Qur'ani itabaki kusimama kama Qur'ani. Hakuna mtu anayeweza kuitia mikono, labda mtatunga Qur'ani zenu feki. Hii ndiyo Qur'ani kaka, tamu, safi, nzuri, haitiwi mikono, haiharibiwi, siku zote ipo hivyo hivyo mpaka kiyama. Sasa leo watu wanajaribu kujaribu kuikosoa ile Qur'ani, wanajaribu kuwashawishi watu vijijini waachane na Uislamu. Nikwambieni Waislamu, watu wananunuliwa kwa pesa nyingi sana sasa hivi, ili mradi kuukorofisha Uislamu, ili mradi kuubomoa Uislamu, ili mradi kudestroy Uislamu. Pesa zinatoka kama njugu. Mimi leo wametengenezwa watu kuubomoa Uislamu. Sikiliza hii story ambayo nakupa, ambayo ilishawahi kutupataga sisi wakati tunahubiri, tukaenda vijijini kuunusuru Uislamu. Ndugu zangu, leo ukienda hapo Mtwara kuna wazungu kibao wako wanakaa mpaka katika vibanda. Wazungu wale wanaongea umakwachi, utenda chani, Habari janero idankuhaulile, yote wanazungumza Kimakonde, na shida yao kubwa wanafanya kushawishi watu kwa misaada na kuwasomea Qur'ani vibaya na kuisoma Biblia vibaya, watu watoke katika dini ya Uislamu. Nenda YouTube, andika Sheikh Shafi Visimzungu, utaona namna tulivyofanya debate katika mji wa Mtwara. Lakini leo nenda hapo Kipatimo Kilwa, wazungu wamevamia, wametoa Biblia inaitwa ya Kimatumbi, nayo hapa naomba niwaonyeshe Waislamu hii Biblia hii ya Kimatumbi imetolewa Kipatimo na wamepewa Wamatumbi, inasema Injili ya Yesu Makoega atumilwe kwa mambo yajayo, wametoa. Lakini sasa kuna Biblia ya Kindengereko itatoka, Biblia ya Kizalamu ishatoka tayari. Wanafanya juhudi ya kwenda kuubomoa Uislamu na wanapata zawadi, wanapata pesa. Kumbukeni kuna kipindi Nyamwage walivamia wasiokuwa Waislamu, wakawa wanatoa mapesa, wanatoa zawadi kurtadisha watu, na watu walirtadi. Safari ile kama una kumbukumbu, nilitoka mimi Sheikh Nurdini Kishki na Saidi Juma Kinyogoli, tulikwenda kuhami Uislamu katika mji wa Nyamwage pale pale karibu huko njia ya Utete, huku nakwenda njia ya Kilwa, pale mahala Waislamu walishatoka kwenye Uislamu kwa sababu makafiri walikwenda na vitu, makafiri wakaenda na hoja za uongo. Lakini leo kila sehemu wamepangwa, mitandaoni kudanganya wamepangwa, na sisi tunajaribu kwa hali na mali kuelezea namna wale wanavyopotoshwa. Shida iliyokuwepo, wanatushinda si kwa hoja, bali wanatushinda kwa sababu wao wanao uwezo. Si tukiwaambia Waislamu tunahitaji kwenda vijijini, mnaanza hoja. Tukiwaambia tunahitaji kamera, imekuwa mtihani. Tukiwaambia tunahitaji speaker, maneno. Tunahitaji microphone, maneno. Sasa tumebaki kama watoto yatima, tunababaika babaika, tunachukua visimu vyetu na sisi tunaanza kuzungumza. Kwa nini? Sponsor wa kusema kina Shafi, nendeni sasa vijijini mkafanye kazi ya Allah, anakosekana. Uislamu unabaki unadehadeha. Lau kama usingekuwa dini ya Mungu, basi sasa hivi ungekuwa umeshapotea. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, leo nataka nilianze tukio la kuzungumzia lililotokea katika miji ya Liloda. Walikwenda wasiokuwa Waislamu wakiwa wamevaa kanzu, wakiwa wamevaa vilemba, wakiwa wamevaa mavazi yao na magari yao mazuri kama mnavyojua wanapoingia pale, na misaada mikubwa. Wakafanya muadhara ndani ya siku tatu, lakini baada ya siku tatu wakaandika barua katika misikiti yote ya karibu. Walipoandika ile barua, wakawaambia mashehe, tunaomba mje mezani kujibu maswali yetu. Mwenye Hidayatul Atfali akabeba, mwenye Safina akabeba, mwenye kitabu cha babu akabeba, anayejiweza akaja na Bulughul Marami, Answari Sunna wale wakaja na Riyadhu Salihina. Watu wanakwenda kwenye mapambano na wasiokuwa Waislamu. Wale mabwana walipofanya muadhara wakawaambia mashekhe, nyinyi mnakwenda motoni. Kwa nini? Kwa sababu mnawalazimisha Waislamu waswali wakati Mungu hataki habari ya kuswali. Wakasema hapana, swala ikatiki isipokuwa mwanadamu anapokufa. Wakaambiwa mmeelewa vibaya, Mungu alikwambieni muswali, baada ya kuona mmeswali sana, Mungu akawaonea huruma akateremsha aya anasema, aqimu swalata, simamisheni swala. Vipi mmeambiwa msimamishe, nyinyi mnaendelea kuswali? Mashehe akasema swali dogo hujaelewa, kusimamisha sio kuacha, kusimamisha ni kudumisha. Wakaambiwa unapotembea, ukaambiwa simama, unafanyaje? Kitendo cha kutembea kina muda, kinamalizika muda ambao umeambiwa usimame. Kwa hiyo nyinyi mmeambiwa msimamishe swala, kwa jeuri yenu mnaendelea kuswali, na ndiyo maana Mungu akateremsha aya nasema fawailul lilmusallin, wanaoswali sasa watapata adhabu kali. Wanakwenda kijijini, mtu kafahamu Uislamu kwa sababu ya maulidi, hata dini hajui, anaambiwa hayo maneno, hata msikitini haendi. Basi pale pale watu watano wakapigwa maji kwa jina la Baba na la Mwana la Roho Mtakatifu, wakaachana na Uislamu.
Mashehe wakakaa kikao, wakaagiza wahadhiri, tuko Dar es Salaam. Wakati huo tukiwa vijana sana, mayanki sana, tukawa tumekula t-shirt na jinzi. T-shirt na jinzi sio haramu. Anasema t-shirt na jinzi na haramu alete aya. Mungu anasema wabtaghi fima ataka Allahu daral akhira wala tansa nasibaka mina dunia. Mungu anasema tafuta kwa kile ambacho Mungu kakupa, tafuta nyumba ya akhira, lakini usisahau maisha yako ya duniani. Mungu anasema nafasi ya duniani usisahau. Una pesa kula vizuri, una pesa tembelea gari zuri, una pesa jenga jumba zuri, una pesa fanya mambo mazuri katika dini. Kwa nini? Thumma la tusaluna yaumaidhin ani naim. Mungu atakuuliza neema aliyokupa umeifanyia nini. Kwa hiyo Muislamu, wakati unapewa pesa unatakiwa ufanye vile ambavyo Mungu anataka na uache kile ambacho Mungu anakataza, lakini ule vizuri, ulale vizuri, ujenge jumba zuri. Unajua mimi mdengereko nina roho ya kwa kweli, nikiona nyumba nzuri nataka ya Muislamu, gari zuri nataka la Muislamu, hata kama nikiomba lifti sipewi, lakini natamani vitu vizuri vile vya Waislamu. Leo Waislamu wana pesa lakini hawana haja na dini. Mtu ana pesa anaishi maisha magumu. Mtu ana pesa mkewe anapata shida ndani ya nyumba, hata chakula kinakuwa tabu. Mtu anaoa mwanamke anamfanya mkewe kama vile punch bag, au anamfanya mkewe kama vile kazi yake kulima tu, anamchukua mkewe anampeleka huko shamba, kazi yake kumpelekea mahindi tu kama nyoka. Mtoto wa watu analima, anakomaa na jembe mpaka mkono huu unaota sugu. Inafika mahala unamwambia nipitishie mgongoni kidogo mkono, wallahi wa billahi kama anakupiga msasa. Hiyo sio dini na hiyo sio kweli. Muislamu una pesa, vaa vizuri, mlishe mkeo vizuri, mvalishe mkeo vizuri, apige nguo zuri mkeo. Wallahi fanya familia yako kuwa bora, ivae vizuri, ile vizuri, ila isivuke mipaka. Wanawake hawa ndiyo thamani kubwa katika dunia. Wallahi wa billahi tuwalishe. Ukimwona mtu hamvishi mkewe, hilo duyuthi, na ukiliona jitu halimlishi mkewe vizuri, jitu hilo halina maana hata kidogo. Tuwalishe wake wetu vizuri, na wao wajione sasa wamepata waume, na wao waone sasa wamepata starehe bora. Akusifie kwa wenzio kwamba mumeo anakupa vitu vizuri havijawahi kutokea. Ndugu zangu, hili likitokea mfano wake, kuna baba mmoja alikuwa na mkewe na mtoto ana miaka 5, lakini huyo baba nyumbani kwake hakuna chakula, hakuna maji wala godoro, watu wanalala ovyo ovyo. Siku moja wakati wanatoka wanakwenda matembezi, yule baba na mtoto wake wa miaka 5 wakakutana na msiba, watu wanaenda kuzika. Aliyekufa alikuwa ni mwanamme, mwanamke kakaa chini anamuombelezea mumewe aliyekufa. Yale maneno aliyokuwa anasema yule mwanamke, baba na mtoto wake wanayasikia. Mwanamke alisema, wallahi haki ya Mungu, yadhhabuna bika, wanakupeleka mume wangu, ila baitin, wanakupeleka katika nyumba, la firasha, haina godoro, wala tuama, nyumba hiyo haina chakula, wala maa, nyumba hiyo haina maji. Maneno yale mtoto aliyoyasikia akamwambia baba, wazuie hao, wallahi la baitina yadhhabuna, hao watu wanakwenda nyumbani kwetu, wazuie. Kwa nini? Lile kaburi limefanana na nyumbani kwao. Wanaume tukala t-shirt na jinzi, tukachukua vyombo vyetu tukatia katika masanduku, safari ya kuelekea mkoani. Tumefika stendi, Waislamu kama 300 wamekuja kutupokea, wanashangaa kila mtu kala t-shirt na jinzi, alafu wanakuta vyombo vimekaa pembeni na masanduku. Wanauliza nyinyi kina nani? Tunawaambia sisi wafunga vyombo, wahadhiri wako nyuma wanakuja, ila wakichelewa tutapiga mada mbili tatu. Jumatatu hiyo mpaka Alhamisi, shehe wa mkoa anasema mfungi vyombo, amfanyi muhadhara mpaka wahadhiri waje, msije kurtadisha kijiji kizima. Siku ya Alhamisi tukaenda kwa shehe jioni, tukamwambia sisi tunaweza kufanya muhadhara. Shehe akasema kesho Ijumaa njooni katika msikiti siku ya Ijumaa, mnapokuja pale msikitini tutawapa interview ya kuongea na waumini, tutawapima, ikiwa mnaweza mtakwenda kufanya muhadhara, hamwezi mpaka wahadhiri waje. Basi tukalala tukapiga kura, nani ataongea kesho msikitini? Kura ikadondoka kwangu nizungumze. Wallahi wa billahi watallahi, siku ya Ijumaa tumekaa swafu ya mbele pale. Baada ya swala, shehe wa mkoa akasimama akasema, mnajua kadhia iliyotokea katika mji wetu, watu wamertadi kwa hoja, lakini hapa kuna watu wanasema wahadhiri. Mimi si Siwaamini, naona kama wafunga vyombo, nataka wasimame waseme, alafu tuwapime kwa pamoja. Tukiona wanaweza tutawaruhusu wakafanya muhadhara, hawawezi mpaka wahadhiri wenyewe waje. Kura ikanidondokea mimi, mimi ndo nianze kusema. Nilipotoa salamu tu, nini kilifuata? Usikose part 2. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟